Nao waelewa wakiwa kwenye ubora wao, kwa sababu nimemwona akiwa Geita, nimemwona akiwa Mtibwa, na hususan kipindi kile akiwa Geita kwenye midfield alikuwa superb kwelikweli, energy aliyokuwa nayo, passing ability, pamoja na kwamba ni kijana mdogo. Tunazungumza sasa hivi Kevin ana miaka 24, unajua eh? Lakini physically amekuwa anaonekana kufanya vizuri sana ukilinganisha na age yake. Ila baada ya kupata taarifa kwamba anaelekea Yanga kwa mkopo wa miezi 6, ukisikia statement ya msemaji wa Singida, tumempeleka Kevin National Yanga kupata nafasi ya kucheza kwa sababu huku kwetu nafasi yake ina ushindani. Sio kama mnanielewa, kwa sababu huku kwetu nafasi yake ina ushindani.
Nakuelewa. Ina ushindani.
Najaribu kujiuliza, Yanga na Singida, ipi timu ambayo inastahili kupokea wachezaji kwa mkopo? Kwa sababu position ya Kevin Nashon akiwa Geita na Mtibwa nilikuwa namuona as a box to box midfielder kuliko kuwa defensive midfielder, kwa sababu akiwa Geita nyuma yake alikuwa anacheza Kagoma. Kagoma anacheza 6, Kevin anapata uhuru wa kwenda mbele zaidi as a box to box midfielder. Akiwa Mtibwa nyuma yake alikuwa anacheza Juma Nyangi. Juma Nyangi anacheza as a sitting midfielder, Kevin ni as a box to box midfielder. Nikitazama Yanga pale naona wana uhitaji zaidi wa a natural defensive midfielder, a sitter, mtu ambaye anaweza kusit kuilinda vizuri back four and then akawacha viungo wawili washambuliaji waende kushambulia. Sasa nikiangalia Yanga wana wachezaji ambao wana sifa za Kevin, kwa maana ya Duke Abuya, kwa sababu Duke ni box to box midfielder. Yes, hizi mechi mbili za kimataifa ametumika kama holding, lakini he's a box to box midfielder. Na unaona hata unavyocheza na Mudathiri kwenye midfield hakuna balance, kwa sababu hakuna anaye enjoy kwa 100% kusit na kuilinda vizuri back four. Wote wanaenjoy zaidi kufunga safari. Ndio sifa ambayo naiona pia kwa Kevi. Kwa kwangu mimi nadhani Yanga wana uhitaji zaidi wa a natural defensive midfielder, kwa sababu Khalid Aucho umri wake unasogea na work rate yake imekuwa inashuka siku hadi siku. Kama kweli Yanga wanamleta Kevin kuja kuwa replacement ya Khalid Aucho au kuwa mshindani wa Aucho, I don't think kama ni sahihi kwangu mimi. Kevin ni mchezaji mzuri na mimi namkubali, lakini naangalia kwenye aina yake ya uchezaji na wachezaji waliokuwepo Yanga, I think Yanga walikuwa wanahitaji mtu kama Damaro Mohamed ambaye yuko pale Singida, mtu ambaye anaweza kusit kuiprotect vizuri back four, kwa sababu Duke na Mudathiri wote ni box to box midfielder. Tayari Yanga pia wana namba 10 wa kutosha, kwa hiyo walikuwa wanatakiwa kupata a natural defensive midfielder. Kwa Kev, I don't know, labda ni prove wrong. Yeah.
Okay, Kamanda, tunakuja kwako. Kelvin Nashon, Israel Patrick Mwenda. Mimi nilikuwa najiuliza unaweza ukashindwa kupata nafasi Singida na ukaenda Yanga pale ukapata nafasi na ukawa mshindani kwelikweli, inawezekana?
Yeah, inawezekana, inawezekana.
Ndio.
Inawezekana. Maisha ya mpira huwa yako hivyo. Unaweza ukakosa nafasi huku ikapatikana huku na ukacheza.
Hayo maeneo ya ambayo Yanga wana request hao wachezaji, upande wa kulia unamuona yupo
Upande wa kulia pale yupo kuna Kibwana ambaye yupo nje ambaye naye pia apate nafasi ya kutosha, lakini kuna Yao Yao ambaye yupo anacheza.
yupo Yao Yao ambaye anacheza.
Of course concern yako Juma, kwa mfano sasa hivi mimi ningekuwa wakala wa Kibwana Shomari labda. Ningekuwa na kwenye mazungumzo marefu sana na wateja ama clients wetu ambao ni klabu, kwa sababu huu ulikuwa ni wakati ambao Kibwana anaaminiwa na kupewa nafasi, kwa sababu unajua kwenye maisha ya football Juma, maisha ya football ni ya kwamba ni kama ule msemo wa kufa kufaana.
Ndio. Ndio.
Ushai kusikia huu msemo eh?
Anaumia huyu na wewe ndio unapata nafasi yako hapa.
Anapata nafasi nyingine.
Kama unakumbuka umeifuatilia vizuri career ya Iker Casillas. Iker Casillas ni kipa pekee ambaye on three different occasions amewahi kufaidika na matatizo ya makipa wengine ambayo ni majeraha. Sawa.
Ndio.
Wakati akiwa na umri wa miaka 18 anapata nafasi Real Madrid kwa sababu kipa mwingine aliumia. Hiyo inajirudia tena kwenye fainali ya UEFA Champions League mwaka 2002.
Ndio.
Goalkeeper Cesar Sanchez anaumia, Casillas anakuja kuchukua nafasi yake. Mwaka huo huo kwenye kambi ya timu ya taifa Korea na Japan, goalkeeper namba 1 wa Spain Santiago Canizares alikuwa anadaka Valencia wakati huo. Anaumia tena anajinyoa ndevu, chupa ya aftershave ile inamwangukia mguuni na mkata, anapata injury, ruled out of the World Cup. Casillas akapata nafasi akaipeleka Spain mpaka kwenye robo finali ya kombe la dunia. Kwa hiyo haya ni maisha ya kawaida kwamba bwana ameumia yao. Kibwana Shomari, wewe ambaye ulikuwa ndio mchezaji ambaye uko pale kama deputy, ndio nafasi yako unakuwa umeipata hapa.
Ya kucheza.
Sawa. Majuzi hapa Manchester United, Luke Shaw anaumia umia, Malacia anaumia umia, Ten Hag akamuuza bwana mdogo yule Alvaro Fernandez, timu ikabaki haina mtu.
Haina msaada upande huo.
Matokeo yake kuna wakawa wanapokezana, kuna siku Dalot anaanza kule kushoto, kuna siku Wan-Bissaka. Umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha kuumia kwa Kwasi ilitakiwa kuwa nafasi ya Kibwana Shomari, and maybe hilo ndio linaloendelea, kwa sababu katika hali ya kawaida mimi ningependa kuamini kwamba wameongeza pale ubora kumpa changamoto Kibwana Shomari, lakini Kibwana yeye akijiangalia atajiona kama yeye ana mkosi.
Ya Kibwana.
Ule msemo wa kazini kwake kuna kazi ambayo yeye ndo aliutambulisha utazidi kuthibitika, kwa sababu hiki kilikuwa kipindi yani hata kama kwenye hiyo scenario yeye ndio anatakiwa apewe kipaumbele, alafu huyu mwingine yeye ndo apiganie nafasi huyu aliyekuja.
Unazidi kuthibitika sasa.
Lakini hali inaweza ikageuka ukakuta huyu aliyekuja yeye ndo anacheza, kwa sababu siamini kama wamemtoa Israel Mwenda ili aje acheze labda mechi 3 alafu Kibwana ndio aanze mechi 10. Kwa vyovyote Israel atakuwa amehakikishiwa kwamba jamani, maana yake
Na yeye anaweza akasema ninapokuja ninahitaji na mimi
ndio alichokimbia Simba hicho. Sawa.
ndio alikimbia huku kutocheza.
Otherwise angebaki Simba, kwa sababu kwani Simba kuna shida gani? Si kuna kocha mpya and maybe angekomaa tu kidogo, lakini Simba ndo kwanza walimleta Kelvin Kijili.
Ndio.
Na sijui kama hiyo ilikuja kabla au baada
Ambaye pia naye ya Mwenda.
ya Mwenda ku make up mind yake kwamba anaondoka. Kwa hiyo there's no way anaweza akakimbia situation ile ile Simba only a few months later aje kukutana nayo Yanga.
Yeah.
Ndo hapo ninaposema kwamba anticipation yangu ni kwamba kama mimi ningekuwa
Kwa utajuaje kama anataka kujaza CV?
kama of course inaweza kuwa hivyo, lakini tulimsikiliza mzee wake hapa na naamini anapewa guidance kubwa sana na mzee wake. Kwa hiyo I believe that mzee kwa smartness tulioisikia ile siku na uwazi wake, kwa vyovyote lazima amesisitiza kwamba bwana, mimi nataka mwanangu acheze.
Na mzee ndio. Tena sisi tumtafute na yule mzee tena.
Anaweza akatupa
Maana mzee alipangilia maneno wakati ule.
alipangilia maneno vizuri, yani alijipanga, ni kama ile interview alikuwa anaitegemea wakati
Ilikuja.
alikuwa surprise. Kwa hiyo yes, kwa hiyo ndio hicho kinachoniaminisha kwamba ili kuipata, manake mtu ukitolewa kwa mkopo kuna ridhaa yako.
Mzee yuko smart.
There's no way wewe Hans, mimi ni kiongozi na kupeleka kwa mkopo Kagera, wewe hutaki kwenda Kagera. Lazima na wewe uwe umetoa okay. Kwa hiyo for the okay ya kutoka Singida kuja Yanga, lazima ahadi ya kucheza itakuwepo.
Ipo.
Kwa hiyo mtu kama Kibwana ambaye yuko pale lazima atajifeel some type away. Ndio maana nikasema kwamba kama mimi ningekuwa ni wakala wake, sasa hivi tungekuwa tunajadili kwamba jamani, kama huyu mtu msimu huu hatocheza, basi msimu ujao tufanye maamuzi for the sake of his career, kwa sababu kuendelea kulipwa mshahara alafu upate nafasi ya kucheza, na uzuri Kibwana bado ana umri mdogo.
Au pengine kamanda, pengine Kibwana hali kashaonyesha dalili ya kutaka kuondoka au kashaomba kuondoka, ndio maana wameamua kwenda kutafuta
Kwa hiyo
Hiyo nayo inawezekana.
mbadala.
hatujalisikia. Kwa hiyo labda tunaweza kuamini kwamba lipo,
Nitamuuliza wakala wake leo.
Okay.
lakini kwangu mimi cha kwanza kilipaswa kuwa yeye kupewa kipaumbele kwenye ile nafasi kabla ya kwenda kumleta mtu mwingine.
Na kabla ya Hans Evans, huu ni usajili ambao Yanga wana kama kwa sababu tayari inathibitishwa wachezaji wanakwenda. Yanga wanaenda mbele ama wanarudi nyuma kwenye usajili kama wa hawa wachezaji wawili?
Sioni sehemu ambayo wanataka kwenda kwa sababu amezungumza kamanda kitu kizuri sana. Yaani una mtu.